Sana customer wangu, serikali kasema tufanye kazi nyumbani. Kwa majina naitwa Halima Wa Njugu. Basi nimegundua kwamba nyinyi wanaume wenye mnakula miraa, hii masaa ya kafyu yaumiza sana, manake unapokula miraa zako alafu uishiwe na tunjugu, hauwezi toka nje uende njugu zingine juu kumefungwa kote, na weza patana na kafyu upigwe rungu moja ulie kwikwikwi. Lakini usijali msikilizaji wangu, mimi nipigie simu nitakuletea njugu pali popote huko juu mimi sitambui kafyu. Mimi nikazaliwa Mombasa kwa familia ya wachawi. Polisi akijaribu kuletea nyokonyoko nampuliza, pu, anageuka mti wa maembe. Kisha nachuna hiyo maembe na nakuletea njugu zako na nakupatia maembe kama discount. Kwa hivyo niamini kakangu, nitakuletea pahali popote huko. Na hizi njugu zangu kitu moja, njugu spesheli. Maanake zikipikwa kachumvi niliweka kidogo, maji nikaweka kidogo, na pia nikaziombea kumaanisha zimebarikiwa, alhamdulillahi. Ai! Hizi utakosa kukula mwanangu. Kwa hivyo wewe Mekanoda, mimi nitakuletea pahali popote, na wacha nikwambie, hizi njugu ukikula hauwezi shikwa na corona, hauwezi shikwa na corona, maanake nikaziweka sanitizer, nimezifanya sanitization. Kwa hivyo Mekanoda nitakuletea pahali popote wataka. Na labda wajiuliza, Halima, kwani uzanga njugu peke yake? La, mimi nauzanga vitu mingi kama vile unga, bajia, keimati, na kama wataka hizo basi Mekanoda nitakuletea, na subscribe hapo chini ndio unapata updates, nikuletea bidhaa zingine moto moto.